Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena. Tunaendelea kuambia Mungu ni asante kwa ulinzi. Tunamshukuru Mungu kwa yote ambaye anazidi kutujalia katika maisha yetu. Tuzidi kuweka imani kwa Mungu, tuzidi kumsadiki Mungu. Tunapoweka imani, tunapomsadiki Mungu, mwenyewe hututetea, mwenyewe hutupigania. Tumsifu Yesu Kristo. Tunaenda kupata somo kutoka Injili ya Luka sura ni ya kwanza, tusome mstari wa 26 hadi 38. Mnamo mwezi wa sita, malaika Gabrieli alitumwa na Mungu aende kwenye mji uitwao Nazareti huko Galilaya, kwa msichana mmoja bikira aitwaye Maria, mchumba wa mtu mmoja jina lake Yosefu wa ukoo wa Daudi. Malaika akamwendea akamwambia, "Salamu ewe uliyeneemeshwa na Mungu, Bwana yuko nawe." Maria aliposikia maneno hayo alifadhaika sana, akawaza maneno hayo yanamaanisha nini? Malaika akamwambia, "Usiogope Maria, kwa maana Mungu amekujalia neema. Utachukua mimba, utamzaa mtoto wa kiume, nawe utampa jina Yesu. Yeye atakuwa mkubwa na ataitwa Mwana wa Mungu Mkuu. Bwana Mungu atampa kiti cha Mfalme Daudi, babu yake. Kwa hiyo atautawala ukoo wa Yakobo milele na ufalme wake hautakuwa na mwisho. Maria akamjibu, "Yatawezekanaje hayo hali mimi ni bikira?" Malaika akamjibu, "Roho Mtakatifu atakushukia na uwezo wake Mungu Mkuu utakujia kama kivuli. Kwa sababu hiyo mtoto atakayezaliwa ataitwa mtakatifu, Mwana wa Mungu. Ujue pia kwamba hata Elizabeti jamaa yako naye amepata mimba, ingawa ni mzee, na sasa ni mwezi wa sita kwake yeye ambaye watu walimfahamu kuwa tasa. Kwa maana hakuna jambo lisilowezekana kwa Mungu." Maria akasema, "Mimi ni mtumishi wa Bwana, nitendewe kama ulivyosema." Kisha yule malaika akaenda zake. Injili ya Bwana wetu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena, wana Padre Pio. Yatawezekanaje hayo? Yatawezekanaje hayo? Hili ni swali ambalo huwa tunajiuliza kama binadamu wakati tumekumbwa na mambo fulani. Ukisikia mtu anasema yatawezekanaje hayo, ni kwamba ameangalia resources zake, ameangalia kwenye uwezo wake, ameona kweli haitawezekana, ni ngumu.
Ameona kweli haitawezekana, ni ngumu. Kama ni mradi, kama ni project, pengine inahitaji pesa nyingi, pengine inahitaji pesa nyingi, hataweza, na yako na kidogo au hana kabisa. Hili ni swali ambalo unaweza jiuliza wewe mwenyewe, au hata watu watauliza, huyu ataweza? Atawezaje? Tunamjua, tunafahamu kwake. Watu wakiuliza hilo swali wanajua uwezo wako, ama hata wewe ukijiuliza hilo swali unajua uwezo wako. Kwa hivyo mara nyingi katika maisha yetu tunajiuliza hili swali, itawezekanaje? Nitafanyaje? Itawezekanaje? Nitafanyaje? Uko tayari kutenda, lakini unaona haitawezekana. Kuna jambo ambalo tunasahau, anayetuwezesha kutenda yote ni Mungu. Mungu ambaye hapungukiwi. Mungu ambaye hapungukiwi. Mungu ambaye hapungukiwi. Kwa hivyo unapokumbana na lolote, usijiangalie wewe, muangalie Mungu. Muangalie Mungu, atakutetea na atakupigania. Mtazame Mungu. Mungu kwa sababu ni Mungu, hahitaji lolote ndio kufanya kile ambacho anataka kufanya na wewe. Hahitaji lolote. Akisema utakuwa hivi, utakuwa hivi. Atakutumia hivi, atakutumia hivi.
Sasa hili swali liache kutusumbua jinsi itakavyowezekana. Hili swali liache kutusumbua jinsi itakavyowezekana, kwa sababu Mungu mwezaji mwenyewe atatenda, mwenyewe atafungua njia, mwenyewe atakuunganishia mambo. Mungu anavyokuita au Mungu alipokuita, alikuita akijua hauna hii, hauna hii, hauna hii. Kwa hivyo ni kazi yake mwenyewe kujua itawezekanaje. Mungu sio mwanadamu akuite na anajua kwamba ile jambo analokuitia hautalifanya. Wakati mwingine wanadamu anaweza kuita kwa jambo anajua hautalifanya ili akufanye ujue, uonekane tu tulimuita, tulimshirikisha, tulimhusisha katika hili jambo, ni yeye tu hakutaka. Kwa hivyo Mungu ni Mungu, lazima atatenda. Unasikia watu wakisema, nilijiuliza nitaweza, lakini nikajipa moyo, Mungu yuko. Tujipe moyo. Tujipe moyo, itawezekana. Unaweza kuwa unapitia wakati mgumu, unaweza kuwa unapitia wakati mgumu ukijiuliza, nitakuja toka kwenye hii hali. Mungu atakutoa. Unaweza kuwa unapitia wakati mgumu, uko na mambo makubwa mbele yako, unaendelea tu kushangaa itawezekanaje, nani atakuja kukutatulia? Utashtuka jinsi Mungu, kumbe Mungu ako na ratiba na wewe, Mungu ako na program na wewe, ndio maana alikuita.
Ndio maana alifanya nini? Alikuita. Kwa hivyo sio kazi yako ya kujiuliza itawezekanaje. Mungu ambaye alikuita, Mungu ambaye amekuita kwenye hiyo huduma, kwenye hiyo kazi, atakujalia neema ya kutosha, atakujalia neema ya kutosha, ata fix things mahali pake, atakuwekea kila kitu mahali pake ili ikawezekane kulingana na vile mwenyewe anataka. Iwezekane kulingana vile mwenyewe anafanya nini? Anataka. Kwa sababu huyu Mungu anayekuita ako na mpango na wewe. Huyu Mungu anayekuita ako na mpango na wewe. Tunapoona katika somo letu la leo, Malaika Gabrieli alitumwa na Mungu aende kwa mji uitwao Nazareti kwa msichana mmoja bikira aitwaye Maria, ambaye alikuwa mchumba wa mtu mmoja jina lake Yosefu wa ukoo wa Daudi. Kamsalimia, salamu ewe uliyeneemeshwa na Mungu, Bwana yuko nawe. Naomba Mungu, mnaposikiliza hili somo, Malaika Gabrieli ni malaika wa good news, malaika anayesambaza ujumbe mzuri. Akawafikishieni ujumbe mzuri kutoka kwa altari ya Mwenyezi Mungu, ujumbe wa kazi, ujumbe wa uponyaji, ujumbe wa ushindi, ujumbe wa miujiza, ujumbe wa mambo makubwa ya Mungu ambayo Mungu anaenda kutenda katika maisha yako, ujumbe wa ametenda. Maria aliposikia maneno hayo alifadhaika sana, akawaza maneno hayo yanamaanisha nini? Wakati mwingine tunapata ujumbe ambao hatuelewi. Tunajiuliza, huu ujumbe unamaanisha nini? Huu ujumbe unamaanisha nini? Hatuelewi. Lakini malaika anamwambia usiogope Maria, kwa Kwa maana Mungu amekujalia neema. Wakati tunakutana na mambo ambayo hata hatujui, hatuelewi, tunaambiwa tusiogope, maana Mungu ametujalia neema. Sio watu wote wamepata huo ujumbe, ni wewe peke yako. Ni wewe peke yako umepokea huo ujumbe. Kwa hivyo usiogope. Wakati Mungu anapozungumza na sisi, wakati Mungu anapotuita katika huduma tofauti, tujiandaa kwa hizo masurprises. Tujiandae kupokea ujumbe mkubwa. Tusiogope, kwa sababu Mungu anataka kuzungumza na sisi. Mungu anataka kututumia kubadilisha ulimwengu. Mungu anataka kututumia kubadilisha nini? Ulimwengu. Tusiogope, mwenye anajua. Kamwambia utachukua mimba, utamzaa mtoto wa kiume naye utampa jina Yesu. Amempa mission, nimekuita kwa kazi hii. Na pia ameeleza huyu mtoto atakuwa aina gani. Yesu atakuwa mkubwa, yeye atakuwa mkubwa na ataitwa mwana wa Mungu mkuu. Bwana Mungu atampa kiti cha mfalme Daudi babu yake. Kwa hivyo atautawala ukoo wa Yakobo milele na ufalme wake hautakuwa na mwisho. Haya ni maneno makubwa ambayo Malaika Gabrieli anamuelezea Bikira Maria. Ndio maana ndio Bikira Maria anatoka huko na swali, yatawezekanaje hayo? Hata kama nimekubali, hata kama mnataka nikubali, yatawezekanaje? Nimesema hili ndio swali ambalo huwa linatusumbua. Yatawezekanaje? Yatawezekanaje? Mungu anapokuitia kazi, Mungu anapokuita kwa huduma fulani, mwenyewe anajua kile ambacho anaenda kutenda.
Mungu anapokuita kwa kazi, mwenyewe anajua atafanya namna gani ikamilike. Malaika akamjibu, Roho Mtakatifu atakushukia. Roho Mtakatifu anakamilisha mapenzi ya Mungu. Hasa inahuzunisha sana unapoona watu wengine wanamchukia Roho Mtakatifu. Hawataki kusikia stori za Roho Mtakatifu. Ili hali huyu Roho Mtakatifu ndiye anaenda kukamilisha yale ambayo Mungu amekuitia. Roho Mtakatifu ndiye anaenda kukamilisha yale ambayo Mungu afanya amekuitia. Kwa hivyo tusichukie Roho Mtakatifu, tumpende Roho Mtakatifu. Atatuwezesha kukamilisha kazi ya Mungu ndani yetu. Atatuwezesha kukamilisha kazi ya Mungu ndani ya kila mmoja wetu. Kwa hivyo tumpende Roho Mtakatifu, tuwe open to the Holy Spirit, kwa sababu mambo mengi ambayo Mungu anataka tutende hatuyawezi kwa nguvu zetu. Hatuna kile ambacho kinahitajika kuwezesha hiyo kazi ya Mungu ifanyike tusipoegemea kwa Roho Mtakatifu, tusipomtegemea Roho Mtakatifu, tusipopata usaidizi wa Roho Mtakatifu. Kwa hivyo mwana Padre Pio, yeyote ambaye unanisikiliza kwenye hili somo, penda Roho Mtakatifu, tegemea Roho Mtakatifu, kwa sababu program ambayo Mungu yuko nayo na wewe itakamilika tu ikiwa wewe utategemea Roho Mtakatifu ambaye atakuwezesha kutenda kazi ya Mungu. Atakuwezesha kufanya yale ambayo Mungu amekuitia. Yale ambayo Mungu amekuitia ni mambo makubwa, hata mwenyewe unashangaa itawezekanaje, lakini ukimtegemea Roho Mtakatifu, ukimtegemea Roho Mtakatifu itawezekana. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo wana Padre Pio na nyote ambao mnanisikiliza, kule ambako tunafikiria hatuwezi, kimbilia kwa Roho Mtakatifu. Ambia Roho Mtakatifu, niwezeshe. Yeye ni muwezeshaji, atakuwezesha.
Tuombe Mungu atusaidie tuwe watu wa kutegemea Roho Mtakatifu. Najua Roho Mtakatifu anapigwa vita. Najua tunapoongea kuhusu maana ya Roho Mtakatifu watu wengine hawapendi shauri zao, lakini sisi tumtegemee Roho Mtakatifu. Mungu yuko, atatutetea. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo, Mungu nakushukuru kwa siku ya leo. Nakushukuru kwa wana Padre Pio na wote ambao wanasikiliza hili somo. Kwa njia ya kipekee nakushukuru kwa yote ambao wanazidi kutenda katika maisha ya kila mmoja wetu. Mungu, umetuita katika huduma tofauti. Kwa nguvu zetu hatuwezi. Ndio maana tunauliza, tunabaki na swali, itawezekanaje? Kupitia kinywa cha malaika Gabrieli tunapata jibu. Itawezekana tu kwa kupitia kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Naomba ukatujaze na nguvu za Roho Mtakatifu. Ukatutumie huyo Roho wake Mwenyezi Mungu akatuwezeshe kutenda yale ambayo unataka tufanye katika maisha yetu. Tutumie Roho Mtakatifu akatuwezeshe. Damu takatifu Yesu Kristo endelea kunena mema. Damu takatifu Yesu Kristo iendelee kunena mema katika maisha ya kila mmoja wetu. Mambo ambayo inatushinda, kule ambako tumejiangalia sisi ni wanadamu, tukaona hatuwezi, naomba ukatuwezeshe wewe mwenyewe. Katufanye tufaulu, usituache nyuma, tusibaki katika mateso hata kidogo. Damu takatifu Yesu Kristo naomba ikanene mema. Tuwezeshe katika maisha yetu ya kiroho, katika huduma tofauti ambayo umetuita ndani, katika familia zetu, katika biashara ambayo tunafanya, kazi zetu, huduma zote ambazo tunatoa, katika hata afya zetu. Tunaomba uweze kutuwezesha ili mambo iende vizuri. Pia kwa njia ya kipekee kutana na mahitaji ya kila mwana Padre Pio na yote ambaye anasikiliza hili somo, mahitaji ya kimwili na ya kiroho. Tujalie yote ambayo tunaomba kutoka kwako. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu. Nashukuru na Padre Pio kwa maombezi yake. Padre Pio, tuombee, tuko tayari, Mungu atutumie. Tuombee hizo nguvu za Roho Mtakatifu. Tuombee iwezekane, kazi ya Mungu iwezekane katika mikono zetu. Mama Bikira Maria, endelea kutuombea. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana wana Padre Pio. Mungu azidi kuwabariki, Mungu azidi kuwalinda. Ni Father Aga, kweli yatawezekana. Tumsifu Yesu Kristo.